Mungu alitunyanyua akatuambia jitwike godoro lako na uende. Ndio maana leo tuko mahali hapa na tunatamani Mungu akiendelea kutugusa mahali hapa tufike mahali vingine kwa viwango vingine, kwa jinsi ya kumtumikia Mungu, kwa jinsi ya kunena, kwa jinsi ya kuonekana, kwa jinsi ya kuongea, hata kwa jinsi ya kuwaponya watu wengine. Hakuna ni mimi na wewe juhudi ya jamii hii kuibadilisha. Hakuna tena kulemba maandiko. Unakumbuka shule ya msingi ulikuwa unaambiwa usilembe mwandiko, endeleza kuchalaza kuandika. Hata injili ya Kristo hakuna atakayekuona mbaya kwenye injili ya Yesu Kristo, ila ni wewe utajiona mbaya pale unaposimama kwa ajili ya kuhubiria, halafu ndani ya moyo wako unaona mashtaka. Hakuna haja ya kusimama na kuanza kulaumu hali yoyote. Ni lazima tumwambie Mungu tunataka kujisogeza mahali fulani. Ni lazima tumwambie Mungu ninataka kuwa mtu mfanyabiashara mkubwa. Ni lazima Mungu mwambie katika biashara zangu najiatashi na kuhubiri injili ya Bwana. Ninataka kuwa mtu mwenye afya, sio mtu tena wa jamii kunisema, sio mtu wa kutengwa na jamii, wala sio mtu wa kusemwa na mtu. Ninatamani kuwa mtu wa kila mtu akiniona akimbilia asema kwamba hakika wewe ni mtumishi wa Bwana, na ili akikuona wewe uponyaji kwa matatizo yake yatokee. Hivi haujawahi kuona kwamba wakati wewe uliokoka, waliokoka wanajua. Hata ukipita mbele za watu wanaanza kukulopokea matatizo yako. Anakwambia yaani mimi mtumishi na matatizo ya hivi na hivi. Haleluya. Sio kwamba analopoka, wewe una kitu ndani mwako. Ndio maana hata Yesu Kristo akiwa tumboni mwa mama yake Mariamu, Mariamu alipokuwa amepiga hatua kwenda kwa Elizabeti, Elizabeti tumbo lake ambapo alikuwepo Yohana mle, Yohana aliweza kurukaruka akiwa tumboni. Hata wewe una uwezo jamii kuibadilisha mahali.